Najua kwamba nikiwatambulisha ninao uwezo wa kuwatambulisha, lakini nikifanya mkasikia sauti zao na sababu iliyowafanya wakaja hapa, kama ni upenzi na chuo, kama sijui ni katekista wao waliomleta, itakuwa na shangwe zaidi. Kwa hiyo nitaanza upande wangu wa kushoto ninavyoangalia altareni. Ukifika wa katikati mnakaa kimya, ajitambulishi, alafu nitaanzia tena upande mwingine. Karibu baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padre Jerome Okama wa shirika la mapadri wa kazi ya Roho Mtakatifu. Natoka Sabuko Sanya Juu na hudumu kwenye makao makuu ya shirika ya Provinsiali. Nimekuja kama rafiki, kama jirani, basi tunasaidiana na kushirikishana mengi. Asanteni.
Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Padri Ewald Ndekwesa, paroko wa parokia ya Utatu Mtakatifu Sanya Juu, ambako chuo hiki kiko eneo la parokia yetu. Niwapongeze sana makatekista ambao leo hii wamehitimu. Hongereni sana, mkachape kazi.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa ndugu Setas Kereti, ndugu Francisco Mkapachini na hudumu Maua Seminari. Nafurahi kuwa nanyi.
Tumsifu Yesu Kristo. Nitajaribu kuongea maana koo kidogo sio nzuri. Naitwa Padre Gabriel Lulu wa shirika la Msalaba Mtakatifu, mzaliwa kule Karatu, lakini ninafanya kazi yangu ya utume kule nchini Uganda. Kwa hiyo nimeletwa hapa siku ya leo kushuhudia na kusherekea pamoja na ndugu yetu mmojawapo hapo, Sister Teresia Fiso. Asanteni sana.
Na mimi ninayeongea hapa ni Padri Severian Mafikiri, ni padri wa Jimbo Katoliki la Moshi, mmojawapo wa walimu na walezi wa makatekista hapa, na kwa leo hii na hudumu kwa nafasi ya mtangazaji wa altareni. Tumsifu Yesu Kristo. Basi siku hizi kwa sababu ya vyombo vya utangazaji nimesema kwamba nitawatambulisha walio altareni, kwa hiyo utambulisho wangu utakuwa hujakamilika. Huyu wakati nitamwacha wale waliomwalika mgeni rasmi watuambie mgeni rasmi waliyemwomba na aliyepewa ni nani. Niwatambulishe tu hawa wengine kwa ufupi. Siku hizi kwenye utambulisho unasema aliyesoma somo ni mtu fulani, amesoma kidato fulani, sijui karama yake ya kusoma ni fulani. Nyie hapa mseme tu majina yenu na ni makatekista wa mwaka wangapi, mnatoka shirika gani, na inatosha.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Katekista Christian Deogratias, natokea parokia Moyo Mtakatifu wa Yesu Maua. Nipo ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Robert Msemangwa, natokea Jimbo Katoliki Ifakara, mwaka wa kwanza.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sylvester Francis Mono, natokea parokia Mtakatifu Francisco Asizi, Ifakara.
Amani na salama.
Basi kwa majina naitwa Katekista Fabian Teremka, natoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti, Chanika. Mimi nimehitimu mwaka jana hapa hapa katika chuo chetu. Amani na salama.
Amani na salama. Basi mimi naitwa Katekista Godluck Francis Njovu, natoka Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti, Chanika. Na mimi ni katekista ambaye nimehitimu hapa mwaka jana katika chuo hiki cha Mtakatifu Bonaventure Emmaus. Asante.
Hakika nimejua chuo hiki hakina upendeleo, hata waliomaliza wanaweza kupata nafasi ya kutumikia. Haja, makofi kwao. Nilivyowatambulisha makatekista waliotumikia, nilikuwa nimeona aibu sana mkurugenzi wa katekesi, na uwe ni ujumbe ili utakapokuwa unatengeneza speech yako ujue wenye kuchinja wanakula maharage hawali kitoweo. Yaani wenye chuo hawana wanachuo ndani ya chuo hiki mashuhuri namna hiyo. Umesikia watu wangapi wa Moshi? Umesikia Ifakara, Dar es Salaam, Holy Union, Lindi, Mtwara. Wa Moshi ni huyo mmoja tu nilimchomeka ili hata tusikie. Hata mimi nilikuwa sina mashaka, sina uhakika kama kuna, nilikuwa natafuta tu uwanda wala wapatikana hata hapo mmoja. Wala wamepatikana wa Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tumpe Mungu sifa. Sasa naomba nikuibie siri. Na wewe zamani ulipokuwa katika hali yetu huku chini chini kidogo, kabla hujaenda kusoma masomo ukawa mkurugenzi, nakumbuka tulikuwa tunafundisha chuo fulani kiko huku huku Kilimanjaro, lakini uhakika kwamba wanachuo wanaosomea katekesi kutoka jimboni kwetu namba imeshuka sana. Namba imeshuka na unasimamia idara ya katekesi. Jaribu tupitie ile historia tuone huko nyuma ilikuweje. Kulikuwa kwa namna fulani kaufuatiliaji kamakini kuhakikisha at least kila parokia na migango teule na parokia teule zinakuwa kila baada ya muda fulani zinafundisha makatekista. Huduma ya katekesi ni kubwa sana katika mashule yaliyoko mengi, katika makanisa yetu yanayoongezeka na migango. Kwa hiyo utaangalia namna, mfikishie tu Baba Askofu salamu za waziwazi kwamba chuo ambacho nakilelea, nimeenda kule nikakuta maajabu, watu wa majimbo na mashirika mengine wanakichangamkia, lakini watu wa kutoka nyumbani kwako ni wakubipu. Tumsifu Yesu Kristo. Hilo utajua namna ya kuliweka wewe mwenyewe. Licha ya kwamba vyuo vya katekesi vimeongezeka, lakini vile vyenye kupokea watu kutoka kila mahali bado sio vingi. Vyuo vikiongezeka kama ni vya mashirika ya masista, kama kule wa bibi yetu wa Kilimanjaro, vinapokea wale tu. Hiki kinapokea watu kutoka pande zote. Na hiki hapo nyuma kabla ya chuo cha huko Arusha Loliondo kuanza, ilikuwa kinapokea watu wengi pia kutoka kanda hii. Sasa hivi wala kwenye kanda pia sio wengi kwa sababu ya hicho cha Arusha na kingine. Sio kwamba tutakosa wanafunzi au wengine tutawapata, watafurahi wanapokuja huku, hata siku ya Pasaka hata nini wanasema hebu ngoja nikatembelee na huko Kilimanjaro tuone mko mkoje. Lakini sasa hivi hapa hamna hata mtu wa kuwachukua watu nyumbani kwao kwa sababu hawapo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimekamilisha ujumbe wangu, nimwalike mkuu wa chuo alafu ataratibisha hiyo protokali iliyobaki ikiwa ni pamoja na kumkaribisha mhudumu mkuu kutoa neno la shukrani. Karibu sister.
Mheshimiwa Padre Onesti Amani, mkurugenzi wa idara ya katekesi Jimbo Katoliki Moshi, mwakilishi pia wa Baba Askofu wetu, Mheshimiwa Padre Paroko wetu wa Sanya Juu, waheshimiwa mapadre wote, waheshimiwa watawa wa kiume na wa kike, waheshimiwa sana makatekista ambao mmehitimu leo na wa mwaka wa kwanza, waheshimiwa wanakwaya wetu wapendwa mno, waheshimiwa makatekista mliohitimu mwaka uliopita na miaka ya nyuma, nawaona kama mnawatambua kweli kweli. Waheshimiwa ndugu wote, wazazi, ndugu na jamaa, marafiki wa makatekista wanaohitimu leo, waheshimiwa na majirani, nawaona hapa baadhi, bila kuwasahau waheshimiwa na wapendwa sana watoto wa Utoto Mtakatifu na walezi wao, na yeyote aliye hapa ambaye amekuja kutusindikiza. Naona pia wanafika wanafunzi wa shule mojawapo tunazofundisha, nawakaribisha sana. Tumsifu Yesu Kristo. Nikichukua nafasi hii kushukuru kwa ibada ya misa, kweli tunafurahi. Tumekuwa tukimngoja Baba Askofu, kumbe kwa bahati nzuri akamtuma mwakilishi wake ambaye padre mtangazaji amesema atatambulishwa baadaye. Sasa mimi namtambulisha rasmi. Padre wetu Honest Amani, padre wa amani kweli kweli, usimwone hivi. Tumshukuru na tumshukuru sana kwa utayari. Wakati baba amemuomba, amesema baba nakwenda, na amekuja kwa furaha zote. Kweli padre, tunakukaribisha na tunashukuru kwa huduma hii takatifu. Asante sana. Basi nichukue nafasi kutambulisha kwa upande wangu sasa. Mimi nitajitambulisha mwisho. Nikianza upande wangu hapa, kuna watawa mbalimbali kutoka mashirika tofauti tofauti. Lakini nianze kumtambulisha ambaye anamwakilisha mkuu wetu na mhudumu wetu mkuu wa utawa wetu ambaye yuko hapa mbele. Mimi nataka ajisemeshe mwenyewe. Karibu sasa.
Kwa majina naitwa Sister Emanuela Bura Lori. Ni mhudumu hapa.
Tunashukuru sana mhudumu wetu. Na naona pia kuna sasa mnaniruhusuje hapa nifanyeje? Nitambulishe group group kwa haraka haraka. Ehe. Sasa nianze hapa mbele. Niombe sister utajitambulisha na jamaa yako.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Salome Robert OSB, shirika la Bikira Maria Msaada wa Kristo Ndanda Mtwara. Naomba na wenzangu tulioandamana nao wasimame.
Tunawashukuru sana, hawa wanamwakilisha mkuu wao wa shirika. Nashukuru sana. Nije hapa. Karibu sister. Kuna yule mkuu wenu yuko wapi? Hapa kuna mkuu mwingine muhimu kabisa, naomba ajitambulishe. Karibu sister.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Maria Sara Philip Masawe wa shirika la Waveronika Uso Mtakatifu wa Yesu. Naombeni msimame tuwapungie watu mkono.
Asante sana sister kwa utambulisho wako mzuri. Sasa ili nisipotee, ngoja nirudi hapa hapa. Hapa nimemaliza. Kuna wangu nitawatambulisha mwishoni au mwishoni. Hapa sister, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Sister Modesta Mrema, ni Sister wa Holy Union. Hongereni sana.
Asante. Naomba nimkaribishe sister aje pembeni hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Sister Teresia Utenga kutoka shirika la masista wadogo wa Bikira Maria wa Mateso, Jimbo Katoliki la Mafinga. Hongereni sana kwa siku ya leo.
Asante sana, anawakilisha shirika lake na mkuu wa shirika. Asante sana sister. Karibu sister.
Mungu ni mwema na kila wakati. Naitwa Sister Cecilia Zahabu, shirika la Masista wa Misericordia, tupo Dodoma. Nimetangulizana na mwenzangu na mwingine pia ambaye anamaliza. Asante.
Asanteni sana masista kwa uwepo wenu. Nafurahi sana. Mnamwakilisha mkuu wa shirika vizuri mno. Asante sister. Karibishe tena sister upande huu.
Kanisa, mahujaji katika matumaini. Kwa majina naitwa Sister Maria Bura wa shirika la masista wa Mama Mkombozi. Niliofuatana nao tunaomba tusimame wote.
Asante sana sister, amewakilisha wengine wote, tunawapongeza. Asante. Asante. Kuna ambaye sijamtambulisha. Nataka nirukie upande huu. Kuna sister amekaa mbali, ngoja nimfuate kabisa. Karibu sister.
Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa majina naitwa Sister Shukuru Mushi, tunafanya kazi Visitation Sekondari. Niko na mwenzangu Sister Amedeus. Sister, naomba usimame tupungie watu. Hongereni sana kwa siku ya leo.
Asante sana sister, tunashukuru sana kwa kuwakilisha pia mama mkuu wenu. Karibu sister.
Kristo tumaini letu. Mimi naitwa Sister Boja, nafanya utume wangu katika idara ya katekesi Jimbo Katoliki la Moshi. Tumeandamana na simama. Tumemsindikiza pia mgeni rasmi. Asante.
Asante sana sister kutoka idara ya katekesi. Basi kwa heshima pekee nimkaribishe huyu aliyeambiwa simama.
Protokali ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Katekista Victor Urasa kutoka idara ya katekesi, muhitimu wa hapa miaka 24 iliyopita.
Asante sana, asante sana, asante sana. Basi wote walio hapa chuoni wasimame. Hawa ni, hebu simameni masista mlio hapa. Wote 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 wote. Naomba tuwapigie makofi yale ya juu kabisa. Wamama wakuu wao wameona waje wakajifunze hapa, na kweli tumekaa nao vizuri na tunakaa nao vizuri. Basi kwa niaba ya wengine naomba mmoja asalimie.
Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, waheshimiwa mapadri wote, waheshimiwa wakuu wa mashirika mliopo hapa, wanafunzi wenzangu na wote mliopo hapo, tumsifu Yesu Kristo. Kwa siku ya leo hatuna budi ya kusema asante kwa Mungu kwa makuu yote ambayo anaendelea kututendea na kutukirimia kwa namna ya pekee, mema mengi ambayo Mungu ameweza kutukirimia kupitia chuo hiki. Tunasema asante kwa wale wote waliokuja kutusindikiza na kuwa pamoja nasi katika maadhimisho haya matakatifu. Asanteni, karibuni tena.
Asante sana sister, amefurahisha wengine. Kuna mmoja ananiangalia hapa anasema na sisi hututambui jamani, walelewa. Hebu mmoja kati ya walelewa asimame asalimie.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Ni furaha kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi na neema zake ambazo anaendelea kutukirimia.
Ikiwa leo ndo siku yenyewe ambapo tulikuwa tukingojea kwa hamu, na hivi leo tunasema asante kwa Mungu kwa haya makuu ambayo ametuneemesha. Kwa majina ninaitwa Antonia Njepalimbe, ni kutoka shirika la masista wadogo wa Bikira Maria wa Mateso, Jimbo Katoliki Mafinga. Tunayo furaha kubwa kuwepo pamoja nanyi katika kusanyiko hili. Asanteni sana na karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Asante, asante. Kuna brother mmoja hapa, hebu aseme jina jina.
Kwa majina naitwa Brother Alexius Boniface Kimario kutoka shirika la Wamisionari wa Msalaba Mtakatifu Singida.
Asante, asante sana brother. Asante. Basi na wale wananiambia na sisi je? Basi namchagua mle mmoja wapo kati ya wale wote. Karibu.
Mungu ni mwema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Tunafurahi na tunawakaribisha.
Asante sana. Asante, asante. Basi niombe niwatambulishe wanakwaya wetu ambao wamekuja kushirikiana nasi katika kuimba siku ya leo. Nimpe nani, nimpe nani? Wanakwaya. Mwenyekiti unaitwa.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi tunafurahi kujumuika na nyie leo na tunawapongeza sana makatekista waliopokelewa leo. Tunaendelea kujumuika na nyinyi mpaka mwisho. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Asante. Tuwapongeze, wameimba vizuri ajabu. Ajabu ajabu sana. Ajabu ajabu sana.
Itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Katekista Beatus Peter Kundi kutoka parokia ya Mtakatifu Francisco Asizi Uparo. Ni mwenyekiti wa makatekista Jimbo Katoliki Moshi. Nimehitimu hapa miaka 4 iliyopita. Tunashukuru kwa ukaribisho, tuko pamoja nanyi.
Asante sana, tuwapongeze. Naomba nitumie tu upendeleo kidogo kwa ajili ya wale ndugu wa makatekista. Mmoja anasalimia kwa niaba.
Kristo. Kwa kweli siku ya leo nina furaha sana. Nilikuwa nikijisemea katika familia yangu sina padre wala sista, hata katekista jamani. Basi nasema asante sana kwa jamaa hii kwa kutukaribisha sisi wote. Kwa kweli nina furaha sana na sijui niseme nini. Mimi ni mzazi wa Asteria Oswin.
Asante sana. Asante. Huyu amewakilisha wote wanapendwa waliokuja kushirikiana na sisi. Ninaomba nisiendelee kuchukua muda mrefu. Watoto hawa nimeshawatambulisha, lakini niombe mlezi asalimie kwa niaba, mlezi mmoja wapo.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ninasikia furaha sana kufika mahali hapa. Hata hapa Emmaus mimi sijui, ni mara yangu ya kwanza. Nashukuru sana.
Asante sana, tunawashukuru walezi wetu pamoja na watoto wenu. Naomba mtoto mmoja asalimie kwa niaba, katoto kamoja.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rita Alfred Mushi. Ninafurahi kujumuika nanyi siku ya leo na ninawapongeza wahitimu wote.
Asante, asante, asante sana. Basi natumaini wengine wamewakilisha. Sasa ninakuja hapa tena, nilikuwa sijakamilisha. Hapa mbele yenu kuna, naingia kwenye niko nyumbani. Hebu nisema niko nyumbani. Ninatambulisha sasa familia yangu ninayoishi nayo, masista wenzangu pamoja na walelewa wetu. Kwanza naomba walelewa wasimame, walio hapa, wengine wako mahali pengine. Hebu simameni walelewa wetu.
Safi, hebu wapongeze. Asante sana. Asante, asante. Naomba sasa ni waombe masista wa Francisco wa Kapuchini wa Maua wanaoishi Sanya Juu na Maua wasimame wote. Naomba tuwapongeze wote jamani. Tunawashukuru sana. Wengine wako hapa wanaishi hapa na wengine wako Maua kumoja kujumuika nasi. Tunawashukuru.